A world where sound creates life.
Mambo Mseto.
In a place where life must be unique.
Radio Citizen. Radio Citizen.
There can be only one. One name.
Willy M. Tuva.
Yo, Oliel mazee, ni kazi fulani moto fulani hivi ambayo imefanywa na msanii ambaye ni miongoni mwa magwiji wa hip hop Afrika, namzungumzia Octopizzo, na leo nipo naye ndani ya nyumba kwenye Mambo Mseto. Mshikaji anasafiri sana, muda mwingi sana huwa hayuko hapa Nairobi. Unaweza ukamwona yani kwenye mitandao vitu ambavyo anafanya. The last time alikuwa hapa alikuwa ananiambia kwamba anasoma. Vipi masomo yanaendeleaje?
Hai, kwa poa, nirudi shule tena. Nimaliza last year September. Nikamaliza.
Okay.
Nika apply ingine around hiyo time, nilianza February. So hiyo ndio reason pia nimekuwa chini ya maji. Kusoma ni ngumu mazee, sasa inafanya naheshimu watu wengi sana wako university. Nilikuwa na wadharau kitambo.
Oh, ulikuwa unadharau kwa nini ulikuwa unadharau wasomi zamani?
Juu sisi mazee pia walikuwa wanatudharau juu hatujasoma.
Wa ghetto.
Ndio watu wanasoma saa zingine wanadharau watu hawajasoma. Na sisi tulikuwa tumesoma kwa streets. So masomo yetu ya streets hawawezi rada.
Okay.
But sasa niko nazo mbili, so na appreciate. Ni ngumu lakini nayo nayo. Sasa niko shule kubwa sana.
Hebu tuambie Yeah?
Sijui nikupatie hii news.
Give us the news.
So niliapply inaitwa Leadership Organizing and Action na inafanyika Harvard University. So hizi ni shule yani nilikuwa naona tu kwa TV na nilikuwa nataka pia mtu wangu ajue hizi vitu zinaweza fanyika, unaweza toka ghetto na ufike Harvard.
Okay.
So ni kitu poa yani kuchop Harvard. Ni ngumu though kuliko place nilikuwa last time, nilikuwa UPenn. Hizi zote ni ma Ivy League.
Okay.
Hii ni ngumu kiasi.
Okay, so uko okay, Harvard sasa hivi unasomea nini uko Harvard?
But nayo nasomea Leadership Organization and Action.
Okay.
Yeah.
Lengo la kusomea hii taaluma ya leadership inakusaidia nini? Ama una lengo gani?
Cause so unaona kwa course yangu ya last ilikuwa social impact strategy. Ni unaweza impact aje society yako na kenye unafanya, whether unauza mahindi ama wewe ni msanii ama wewe ni mama wa mboga. Hata ule mama wa mboga kuna impact analeta pale kwa society. Sasa ukishajua venye unaweza fanya hiyo impact action, because unapata malida wengi especially kwa hii country yetu ama Africa in general, tunajua kuongea sana but hakunaga action. Unaona? Hata sijui sahi mtu yote mwenye ati tunasema ni leader ama yeye akachukua course ya leadership, ni ile tu alikuwa popular.
Okay.
Unaona venye ati mi naona mi ni popular, watu wananijua Kibera, so naenda kusimama MP just cause najua nitapata kura, badala ya kwenda kusomea hii kitu ni understand kwanza, nikitaka kusavaa wasee na wasava aje, juu wananijua kama msanii, hawanijui kama leader.
Okay.
So umuhimu ya hii si ati nataka kurun for office, nataka kujua venye naweza kuguide wasee wengi.
Huenda ikawa bana una plan, ngoja. Octopizzo, are you planning to contest labda in future, ku contest kwa kiongozi?
Zi. Unaona juzi nikileta Bobi Wine aliniuliza the same question nikimleta mtaani, nikamwambia niko na more power as an artist than nikiwa MP. So si need kukua kwa parliament ku make changes ama kusaidia community yangu, si lazima nikuwe parliament. Hata kuwa parliament kuna vitu huwezi change peke yako, bado utaanza kudeal na hawa malida wengine wote wenye hata wajui nini wanafanya. Juu unapata kupitisha kitu lazima mkuwe kama watu 20. Na sasa kama wewe pekee ndo unarada kitu inafanyika na hawa watu 19 wamekataa kuunga mkono, unapata kama ulikuwa unataka kusaidia watu wako huwezi saidika. But kama msanii niko na freedom, naweza fanya na mtu yoyote na naweza saidia community yangu venye nataka.
Yeah. Kwa hivyo Octopizzo, you don't plan to contest kuingia politics?
No, I'm not plan. Not yet. Not yet.
Hauna nia kabisa.
Si saa hizo.
So, na kwa hivyo kuna uwezekano kwamba in future ukaja contest.
Hatujui venye tunacheza na rada.
Vile rada inasoma.
Venye rada inasoma, unaona watu wetu, tukiona watu wetu wanaumia sana, pia tunasimama bana, unaona tukiona
Okay, do you think our leaders are doing the right job? The right thing?
wana try. Leader wetu pale mtaani naweza sema amejaribu sana, kwanza especially kuza story na education na kusupport arts, na pia amekuwa alikuna kitu alitable pale parliament ya kulegalize ngwai, unaona, na hiyo ni important sana.
Ngwai. Kulegalize bangi. Why do you think ngwai should be legalized?
Why not?
Wewe unatumia ngwai?
Hujanijibu kwanza swali yangu.
Kwa sababu ina madhara.
Madhara gani? Si pombe na madhara. Sigara ina madhara mbaya kuliko bangi.
Kwa hivyo wewe una advocate for bangi iwe legalized.
Ni medicinal. Unaweza kunywa hadi kwa chai, si lazima uvute. Watu husema ni kama ukilegalize marijuana ni kama kuvuta tu, ati sasa watu wavute tu free. Si unaweza ikunywa kwa chai na haina madhara. Wewe ukikunywa chai ina madhara. Umesikia kitu inaitwa ganja tea?
Ni madhara ambayo yanakuja baadaye.
But kuna madhara ya chai ama kahawa?
Ngoja nikwambie. Sote tunafahamu ya kwamba unapotumia bangi inakuletea madhara fulani.
Ukivuta kitu yoyote, hata sasa ugali ikiwekwa kwa rolling uvute ugali itakuwa na madhara cause ni smoke. Unaona? Hata pale ukichoma takataka pale nje.
So what are you as Octopizzo, what are you advocating for?
Ifungulie mazee vijana wengine kazi. Mimi mazee mtu alinipatia job yangu ya kwanza mtaani. Alikuwa anaitwa Ras Jonte. Unasikia? Na mimi sikuwa ati navuta, ilikuwa inatibu mtoi wangu mazee. Sikuwa na job hiyo time. Nauza na get makali yangu.
Ushaiuza bangi?
Si ni biz.
Umeuza bangi? Okay, do you smoke weed?
Ai, buda sasa ngwai ni dawa, ina depend. Nikiwa LA ni legal. Hapa hivi ni ngumu.
So ukiwa
Sasa unasikia imechomeka Mount Kenya, so hata ipatikani, haiko Kenya sasa hii.
no, ipo, kuna watu ambao wanauza.
Unajua mtu?
Sijui, but najua ipo. Kuna wale ambao wanatumia bangi.
Mimi nikiwa LA, nikiwa Amsterdam.
Unaivuta ama unaitumia kwenye chakula?
Sasa chai jo. Chai.
So
Medicinal. Unaweza kunywa kwa chai, unaweza kula kwa mkate, kuna ma brownies. So next time inafaa nikuja hapa mazee na mkurugenzi wa hizi vitu. Daktari kwanza anafanya huku Aga Khan.
Aha.
Daktari yenye anakuambia kitu ina medicinal values.
Okay. What do you have to say about this? Octopizzo anasema kwamba anahisi kwamba ile bili ambayo ilikuwa imependekezwa na mbunge wake
Inafaa tusukume sana wa support mbunge wetu.
mbunge wake anaitwaje by the way?
Antoa Mr. Ken Okoth.
Ken Okoth, mbunge wa Kibera.
Boy mpoa sana.
Boy, wanasema boy mpoa sana. Alitable bill fulani kule kwenye bunge akasema kwamba ana support, angependa bangi ihalalishwe. Sote tunafahamu kwamba bangi sio halali hapa nchini Kenya na ni kitu ambacho kina madhara, unajua kama inavyofahamika. Lakini Octopizzo anasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanafaa wafahamu kwamba inaweza ikawa na manufaa fulani. Vitu gani? Kabla hujapokea simu za mafans, nataka uniambie unahisi kwamba manufaa gani ambayo bangi inaweza ikaletea jamii kama sio kuipotosha jamii na kuweza kusababisha madhara makubwa kwa vijana hasa.
Saa hii ni kitu rahisi. Vijana waingie, unaona venye wako na mabundles. Waingie Google na search tu medical marijuana. Kuna madawa nyingi hata tuna meza hizi za hospitali wanatumia. Wanatumia marijuana kuzitengeneza cause inasaidia wasee health wise. Siko na ile maarifa sana, but siwezi sema ati anything iko na effect kwa hii dunia. Anything. Hata ugali ukikula nyingi sana unaweza pasuka tumbo. So hata
Lakini hii si ugali, hii si chakula. Bangi sio chakula.
hii inaweza kuwa chakula.
Haiwezi kuwa chakula kwa sababu sote tunafahamu kwamba unapoitumia.
Si unaweza ikula kama mboga, kama veggies.
Okay. Wewe binafsi, je, unafahamu madhara ya bangi? Unajua kwamba
Ukismoke, nafahamu any effects of anything you smoke, anything, it doesn't have to be weed.
sasa tuambie vitu ambavyo unafahamu madhara ya bangi ambayo unajua ni gani?
Unaweza poteza lungs. Wanasema unaweza, hiyo ndo najua sana sana. Apart from hiyo
Mentally, madhara ya bangi ni gani katika
hakuna hata mtu mmoja bangi imemfanya kuwe wazimu. Hiyo ni uongo.
wapo? Mbona wapo watu wengi sana ambao wanatumia bangi wanafanya vitu vibaya.
Inaweza umesikia mtu amekuwa wazimu?
Wanatumia bangi wanaenda kufanya uhalifu, wanafanya uhuni.
Nani unajua huyo ni mwizi. Mwizi ni mwizi. Hakuna ati unasema ati nilikuwa bangi zikanionyesha nikuibie. Hiyo hakuna mali yote duniani umaisikia ati hiyo inakuwaga the way watu wanatumiaga ku write out watu ati huyo anavutaga bangi ajui Kenya anafanya.
Kwa hivyo umesema kwamba unaitumia lakini unapokuwa nje ya nchi.
Nikiwa Amsterdam, nikiwa LA, Los Angeles. Unaikula kaa sweet, si kuivuta, mi sivuti. Na kunywa chai.
Hauvuti bangi, unaweka bangi ndani.
Inaitwa ganja tea, uweki kitu ndani, inakuja hivyo hivyo. Hata ukienda huko Maindia unapata watu wanakulaga hizi vitu ukimeditate. Unajua wewe unafanya meditation.
Naam.
Bas, so ukimeditate.
Meditation yangu ni ya Mungu. Wakati
Sasa si yangu pia hii ni yangu, hii ndio inanishikisha na jaja.
Alright, kama tulivyosema ni kwamba bangi ni illegal. Ni marufuku nchini Kenya. Ukipatikana unatumia bangi ndani.
Hii story iko parliament lakini tuna sign petition.
So iko huko bungeni na Octopizzo ana support hiyo mswada.
Na MP wangu ndiye alileta hii story juu hata yeye mwenyewe anajua. Na huyu ni mtu amesoma. MP wangu ni mtu amesoma serious.
Haya, nitamleta.
Ina form interview by the way. Mleta kuambia hii story.
Sibakishi mtu.